Oh yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV, heri ya mwaka mpya 2023. Bwana leo tuko hapa ikiwa ni tarehe 1 Januari mwaka 2023. Natumai uko poa kabisa, so ni kitu ambacho kiukweli we are really happy kufahamu kwamba na wewe pia uko salama na tunaendelea kulisongesha gurudumu na tunazidi kukuletea huduma bora kabisa hapa hapa Drama TV kwa ajili ya kukuletea mambo ambayo yanaendelea kwa wasanii na vitu vingine kama hivyo. Sasa issue ambayo imehappen bwana ni kwamba kama unakumbuka mtu mzima Harmonize Konde Boy bwana alifanya show. Harmonize alifanya show mnamo tarehe 25, ilikuwa ni siku ya Christmas, ambapo yeye alifanya show sehemu kule Dar es Salaam inaitwa Warehouse. Na pale Warehouse bwana ndipo ambapo Harmonize aliperform siku ile ya Christmas Day, siku ya tarehe 25 Disemba mwaka uliopita, mwaka 2022. Sasa katika show ile ni kwamba ilikuwa ni moja kati ya show kali sana, na tiketi ya Harmonize aliziuza kwa gharama kubwa mno. Kulikuwa kuna tiketi za milioni 10, milioni 5, milioni 2, laki, 50,000 na mpaka 20,000 kwa regular. Lakini mauzo ya tiketi yalikuwa mazuri kwa mujibu wake mwenyewe Harmonize alisema kwamba tiketi almost zote ziliuzwa, hususan hizo tiketi za gharama ambazo nimekutajia zote zilikuwa sold out. Wakina Fred Vunja Bei walibeba hizo tiketi. So tiketi zote zilikwenda. Sasa show pia ilifanyika poa sana, na kipindi Harmonize anataka kupanda stejini usiku ule wa Christmas ni kwamba Diamond yeye alikuwa hana michongo yoyote kwa tarehe hiyo, wala alikuwa hana show yoyote. Ni kwamba alikuwa anasubiria show ambayo aliifanya jana tarehe 31 Disemba. Sasa kwa mujibu wa kitu ambacho kilitokea ni kwamba tulimuona Diamond kwa mara ya kwanza kabisa akiwa yuko hospitalini. Diamond alikuwa yuko hospitalini bwana, anaumwa. Alikuwa anaumwa na alikuwa anatundikiwa drip na mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli, yani vitu vilikuwa ni vingi na watu wakawa wanazungumza sana. Kila mtu alikuwa na mambo yake ambayo alikuwa anayasema. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu walidai kwamba Diamond alikuwa kweli anaumwa genuinely, watu wakasema kwamba anaumwa UTI. Kuna watu Mange Kimambi akasema kwamba Diamond alikuwa na matatizo mengine, kwamba alikuwa kuna damu, mchafuko wa damu kutokana na unga na vitu vingine kama hivyo, lakini still kulikuwa kuna hiyo topic ya kwamba Diamond anaumwa siku ile ya tarehe 25. Kwa hiyo kulikuwa kuna vitu viwili vina run katika usiku ule, ni kwamba kulikuwa kuna story kwamba Harmonize ana perform, lakini at the same time kulikuwa kuna story pia ambayo ilikuwa ina run kwamba Diamond alikuwa amelazwa hospitalini. Kwa hiyo hivi vilikuwa ni vitu viwili ambavyo vilienda at the same time. Sasa kuna watu wakawa wameibua conspiracy kwamba Diamond alifanya vile makusudi kama kiki kwa ajili ya kuzima upepo wa show ya Harmonize ambayo ilikuwa ina take place usiku ule ule, na wengine wakawa wanasema kwamba Diamond kweli anaumwa, au wengine wakasema kwamba ni kiki pia kwa ajili ya kuboost show ambayo ilitakiwa afanye siku ya Disemba tarehe 31, siku ya mkesha kuamkia mwaka mpya. Sasa baada ya hayo yote kutokea na story zote hizo kurun huko mitandaoni, kila mtu akawa na confirmation zake, lakini wengi sana wakawa wamenoti kwamba Diamond alifanya vile makusudi ili mradi tu kuzima upepo wa show ya Harmonize. Kwa sababu kama ni kuumwa, Diamond sio kwamba tarehe 25 ndo aliumwa peke yake, ameshaumwa akiwa kama binadamu. Hata huko zamani alikuwa anaumwa, lakini hatujawahi kupostiwa kwamba yuko hospitalini anaumwa. Lakini kwa siku ile wakaamua kupost, it means kwamba ilikuwa ni purposely kwa ajili ya kuzima show ya Harmonize. Sasa watu wakawa wanasubiria, je, siku ya tarehe 31 ambayo ni siku ya Diamond sasa ana perform, je, Harmonize atafanya nini kuzima show ya Diamond Platnumz? Na tunafahamu kabisa kwamba Harmonize akiamua kufanya lake huwaga ana uwezo wa kukamata Instagram nzima ikawa inamzungumzia yeye tu kwa siku hiyo. Lakini kwa hiyo watu wengi sana walikuwa wako wanataka waone kwamba je, Harmonize atafanya kipi iwapo kama Diamond alifanya yale ambayo aliyoyafanya, je, huku upande wa Harmonize nini hasa ambacho atakifanya? Je, atarudiana na Kajala au ataachia ngoma mpya na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo watu wengi sana wakawa wanasubiria waone kwamba Konde Boy atafanya nini kwa siku hiyo. Lakini kiukweli Harmonize alikuwa ametulia tu kimya, na sana sana ni kwamba jioni hiyo aliposti video akiwa yuko nyumbani kwake amechill kabisa, akiwa yuko na Ibra bwana, akiwa anapiga vinanda na vitu vingine kama hivyo, kitu ambacho watu wengi sana hawakutarajia kwamba itakuwa hivyo. Sasa katika hiki kinanda ambacho alichokuwa anakipiga bwana, alikuwa anaimba mtu mzima Harmonize alikuwa anaimba wakati huku anapiga kinanda ambacho kipo nyumbani kwake pale Sebleni, na alikuwa yuko pale na Ibra ambaye ndo msanii pekee ambaye amebakia sasa hivi pale Konde Gang, na akaachia akawa anaimba pale akapela pamoja na kinanda na nini, alikuwa anatoa tune fulani hivi ambapo inasemekana kwamba huu ukawa ni wimbo mwingine ambao atakuja nao kati yake yeye pamoja na Ibra. Itakuwa ni kolabo nyingine tena, kwa sababu ameshafanya kolabo kadhaa.
Wakiwa wawili, yani Harmonize na Ibra wameshafanya kolabo kadhaa, lakini hii kuna uwezekano kwamba ikawa ni kolabo nyingine tena. Hebu sikiliza hapa the way mambo yalivyo wakati Harmonize anapiga kinanda akiwa yuko na Ibra wa Konde Gang pale nyumbani kwake Salasala jijini Dar es Salaam.
I feel like I'm losing my mind. Losing my mind. I feel like I'm losing your love. I feel like I'm losing my mind. I feel like I'm losing your love. Without you, baby, I'm nothing. Without you, baby, I'm nobody. Without you, baby, I'm nothing. Without you, baby, I'm nobody. See, I feel like I'm losing my mind. I feel like I'm losing your love. I lose your love, I lose your love. I feel like I'm losing my mind. Mama. I feel like I'm losing your love. Without you, baby, nothing. Without you, baby, nobody.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimetokea ni kwamba Harmonize bwana alikuwa anaimba huo wimbo ambapo inasemekana kwamba huu ndo ukawa wimbo mwingine tena ukatoka recently, lakini kuna conspiracy nyingine ambapo kwa mujibu wa mashairi ambayo alikuwa anayazungumza hapa anasema kwamba without you I'm nothing, I feel like I'm losing my mind, I feel like I'm losing my love. Ni kama vile wimbo fulani hivi wa ngoja tutazungumzia hili swala katika video inayofuata kwa sababu hii ni moja kati ya vitu ambavyo tumeshaanza kuviona kama vile ni dalili, lakini still tutapata majibu very soon. So huu bwana unaweza ukawa ni wimbo mpya unakuja, lakini pia vile vile yeye mwenyewe amesema kwamba yes, we are Konde Gang and we are wishing you happy new year 2023, akiwa pale yuko na Ibra ambaye ndo msanii pekee ambaye amebakia pale Konde Gang kwa sasa hivi. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen na maoni ya wadau bwana pale yalikuwa ni mengi. Watu wamekuja kuweka pale maoni yao katika comment section ya Harmonize Konde Boy. Kwa mfano Ibra mwenyewe amekuja hapa ameandika kwamba happy birthday, happy new year, sorry, happy new year big brother. Kuna mtu mwingine hapa ameandika, huyu hapa ni Adini Yusuf amesema kwamba broski. Kuna jamaa hapa anaitwa Scales amesema kwamba happy new year family. Bwana, kuna mtu mwingine hapa amesema bwana, nipo kwenye show, ninachokisikia ninachokiona siamini, najuta kutoa pesa yangu. Anaitwa Yasini Hamisi alikuwa katika show ya Diamond, anasema kwamba alichokiona hakiamini, amekuja kucomment hivyo katika page ya Harmonize sasa. Okay, kuna mtu mwingine hapa anasema bwana, tafuta mwalimu akufundishe kupiga kinanda. Huyu anaitwa Ras Malika anasema kuna mtu mwingine hapa anaitwa Hansi amekuja tena hapa amesema kwamba bwana, kiukweli Asake Wabuza leo kaingia na staili ya kukopi kipande cha movie ya Coming to America ya kitambo. Okay, kuna mtu mwingine hapa amesema bwana, we are Konde Gang waeleze. Kuna jamaa mwingine amesema kiukweli kina fulani wanaumia sana, waue bro. Umeona show ya msanii mkubwa zinavyokuwa bro. Happy New Year brother Harmonize. So hivyo ndio vitu ambavyo watu wamekuja kucomment. Ukiwa kama mdau una kipi cha kuzungumza, weka maoni yako katika comment section. Unazungumziaje hii issue ya kwamba siku ya show ya Harmonize Diamond alisema anaumwa, ili mradi tu kukata upepo kwa namna, kwa jinsi conspiracy jinsi zilivyo, na siku ya show ya Diamond Harmonize ametulia tu akawishi watu happy new year. Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.